Nimeshawaita wote nyi wanne, vile vigogo vinne vinavyohusika na hasara hii, wote nimewazungumza mmoja mmoja kwa nafasi mmoja mmoja. Nimeshakaa na mbunge, nimekaa na wewe, nimekaa na mkurugenzi, nimekaa na mwenyekiti wa halmashauri bwana West, tumekaa ofisini kwangu zaidi ya sana. Nikwambia nini? Nikwambia nenda kakae na wenzako, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri. Madiwani likilipuka hapa mtaanza nyinyi kuwajibika. Tusiende hapa hatua hii, nenda kakae na wenzako. Nikamwita huyu, nikakaa naye. Abubakari nikamuona Dodoma, nikakaa naye. Huyu bwana nimekaa naye, bado hii jambo linaendelea. Sasa tutafika sehemu kama alivyosema katibu wa Chama cha Mapinduzi, hatuwezi sisi tukafika sehemu wananchi hapa wanaumia, sisi tunakaa tunachekelea. Niliambiwa shida alikuwa ni mhandisi wa wilaya, nimemwambia rasi mtoe, nimeshamtoa. Bado kama tunaendelea na tatizo sasa, hilo tatizo ina maana kumbe kulikuwa na tatizo kubwa zaidi ya yule. Huwezi kuja hapa kwenye ulinzi, kwenye ujenzi wa express ukakuta hali yenyewe ndio kama hii. Kwanza hapa inaonekana kama watu hawana haraka. Nikwambie ni ukweli. Mazingira haya ukiangalia tu, mimi nimeshajenga sana haya madarasa. Hapa tu ukiangalia unaona watu hawana haraka. Hawana haraka kabisa. Hapa ni show. Sasa huyo mliyemkabidhi ukandarasi wa hili jengo kwanza. Leo lini? Leo Jumanne, Jumatano, Jumatatu wiki ijayo mkandarasi wa jengo hili aripoti ofisini kwa rasi mjini, aje na taarifa za huu mradi, aje na klipu na picha za Jumapili, na kama asipokuja nazo mimi nitazipata kwenu, nitachukua klipu nione. Leo nataka hawa kina nani wanipigie picha za majengo yangu hapa, alafu Jumapili, Jumatatu namtaka mkandarasi aripoti kwa rasi. Nataka kuona hivi hivi zilivyo hivi kwamba hii ndio haraka. Maana mimi kwa ufahamu wangu sioni kama hii ni haraka, lakini hii kama ndio mazingira ya kumaliza chapchapu hili jengo, basi nimestuka. Lakini ninakwambieni kabisa, msidhani kwamba wale tulivyo na nini, tulivyosema hebu tunaona watu mnataka kuumizana. Huyu mwingine anaweza kusemea hapa, huyu mwingine akasemea kwa waziri, mara waziri wa TAMISEMI kaniita, anafoka. Namwambia unafoka nini? Huu huko na hakuna watu wanafuatilia. Nikamwambia tunafuatilia, na hao wanaokuambia we hawakuambii upande wa pili. Kwa sababu inawezekana vile vile kwamba wengine wanatumia hiyo nafasi ya kuwa upande mmoja. Sisi wenyewe tumesema hivi, watu wazima hamwezi kukaa mkamalizana? Hii tabia ya kukatiana katiana vichwa kila saa mimi siipendi sana. Mimi sioni raha kumkatia kichwa mkurugenzi alafu aende akaanze kutafuta maisha sehemu nyingine. Wewe mwenyekiti wa halmashauri, tukikudondosha sasa hivi hapa, nenda kakae diwani wa kawaida, ukigombea mwakani watu wanauliza huyu alikuwa mwenyekiti wa halmashauri walimuondoa, hafai. Mbunge huyu hawezi, hafai, harudi tena. Sasa DC aba na DC unatumbuliwa, umeshindwa kusimamia mradi. Ili iwe nini? Wote vijana watupu, wote. Mnachogombania nini? Sasa DC mimi nimeshakwambia unipe kama alivyosema katibu wa chama. Hawa watu majogoo wawili wanagombana nini? Wamenyang'anyana nini? Hili jambo nilishalitolea maamuzi kwamba basi sasa ugomvi umekwisha, nendeni mkajenge. Kasema katibu wa CCM juzi bungeni limeibuka tena. Kwa kuonana nao wawili moja moja uso kwa macho, nendeni zacheni ugomvi, nendeni. Kuna nini? Sasa mimi sitaki hata kujua kama maana sasa ni dhahiri kwamba kugombana ugomvi upo tikitiki. Sasa mimi nataka kujua wanagombea nini? Maana labda tukijua wanagombea nini ndio tutajua namna ya kukabiliana na ugomvi. Lakini haki ya Mungu na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kabla Rais Samia hajafanya maamuzi, mimi nitakuwa nishawasimamisha ili yeye akafanya maamuzi makubwa huko juu. Maana yeye ndo amewateua. Mwenyekiti, wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri, wewe ndio mmiliki wa hiki. Mimi sisubiri mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama kuumizwa, alafu ndio hamna. Sisi tutakuwa tumeshachukua maamuzi. Sasa mimi nimetoa hapa wiki hizi mbili.
Wewe ndio mwenyekiti wa halmashauri, teueni madiwani, teueni kwingine kote. Mradi kama huu madiwani watatu wanne watakuwa hapa wanausimamia, wanaangalia, wanapata taarifa. Humo humo ndani kwenyewe nasikia madiwani kuna Simba na Yanga. Yaani kuna madiwani ambao wanataka mradi huu ufe ili pande moja ionekane kwamba tulisema. Wengine wanataka ufanikiwe ili waseme tulisema. Upumbavu gani huo, mwisho wa dunia?
Mheshimiwa, la kuongezea, mradi wenyewe unapotengenezwa ni kwenye kata yangu.
Sasa mimi najua hilo, ndio maana nakwambia mwenyekiti, hili sasa na nasikia yani maneno chungu nzima ya kijinga kabisa ya mwisho. Mimi I don't care. Mradi mshaweka hii nani hapa, sijui anasema eneo lenyewe linajaa maji, sijui kila aina maneno yapo hapa. Hebu malizeni kujenga kwanza. Tarehe 1 Januari shule iwe tayari kuingiza watoto, na hilo jengo la walimu likae tayari na vyoo viwe tayari. Kitakachobaki hapa ni hayo majengo ya nini, hayo maabara yako huko nyuma ambayo mtakamilisha na hayo yenyewe mpaka ifika Aprili mwezi mwakani hayo yamekwisha. Hela ipo. Hela inakuja inakaa miezi mitatu sijui miezi minne haijaguswa, watu mnakaa mnabishana tu, mnataka nini?